Wanaokwenda kupanda mbegu huku wakilia, watarudi kwa furaha huku wakichukua mavuno. Kama mwanzo na sasa na siku zote, La waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Kristo ndiye aliyewapa watu zawadi, wengine aliwajalia wawe mitume, wengine manabii, wengine wawe waeneza Injili, wengine wachungaji na walimu. Alifanya hivyo apate kuwatayarisha watu wote wa Mungu kwa ajili ya kazi ya huduma ya Kikristo, ili kujenga mwili wa Kristo, na hivyo sote tuufikie umoja wa imani na kumjua Mwana wa Mungu, tuwe watu waliokomaa na kuufikia utimilifu wake Kristo mwenyewe. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, tunaadhimisha masifu haya ya pili ya Bartolomeo Mtume, mjumbe wa Bwana, na tunaambiwa kwamba Kristo ndiye mgawaji wa zawadi, zawadi ambazo ni kwa ajili ya huduma ya Kikristo zenye lengo la kujenga mwili wa Kristo. Kila mmoja anapewa kulingana na anachotaka Kristo mwenyewe, kwa lengo kwamba tufikie umoja wa imani na tumjue Mwana wa Mungu. Hivyo basi tunahimizwa kwamba tufikie ukomavu uliokamilika, ukomavu ambao kipimo chake tunalinganisha na Kristo mwenyewe. Tufikie ukomavu wa Kristo. Kwa hayo machache, tunaadhimisha pia maandalizi kwa ajili ya neema ambayo Mungu ataitoa, Kristo ataitoa, zawadi ambayo ataitoa kwa kanisa lake ya wajumbe wake katika ulimwengu wa leo. Hivyo basi, hawa watoto wetu, hawa vijana wetu, tunawaombea waweze kukomaa na kufikia utimilifu wa Kristo mwenyewe katika upendo ambao wanapasika kuwa nao, wafikie upendo ule wa Kristo mwenyewe ambaye alitupenda upeo. Wafikie utimilifu wa ukomavu wa Kristo mwenyewe ambaye alikuwa mtiifu kwa Bwana Muwe na sikio ambalo linapokea ujumbe, maagizo, kauli, sheria za Mungu na kanisa lake. Muweze kufikia ukomavu huo kwa ukarimu wa nafsi zenu. Mtumie nguvu zenu, uhai wenu, ujana wenu, upendo wenu kwa ukarimu ili kujenga mwili wa Kristo. Basi ni maandalizi tumesema, lakini pia ni nafasi nzuri ya katekezi kuweza kuona daraja hizi za Mungu katika kanisa ni zipi na zinakwenda kwa mtindo upi. Kwa hivyo sote tuungane katika kusikiliza, kusikia na kuomba ili Mwenyezi Mungu apewe sifa na sisi tupokee zawadi hiyo ya makuhani wapya hapo kesho kwa baraka yake Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Inaanza sasa ibada ya kuwapokea hawa mashemasi kuingia sasa katika ngazi ya upadre, ambapo kutakuwa na hatua nne. Hatua ya kwanza wataitwa, na ndipo itafuata hatua ya pili watakapohojiwa, na kisha wataungama imani na mwisho kufanya kiapo. Basi sasa tutaanza hatua ya kwanza kabisa ya mashemasi kuitwa. Wataitwa kila mmoja kwa jina lake la ubatizo na parokia wanazotoka, na nimkaribishe sasa naibu askofu kwa ajili ya tendo hilo.
Watakaopewa daraja ya upadre hapo kesho wajongee hapa. Shemasi Eliud Kiwale wa parokia ya Nyakipambo.
Nipo.
Shemasi Johni Tonga wa parokia ya Mafinga.
Nipo.
Shemasi Zakaria Mfyagisa wa parokia ya Nyakipambo.
Nipo.
Hao mashemasi watatu ni mashemasi wa jimbo la Iringa, na yupo mmoja shemasi wa shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo, huyo ataitwa na mkuu wake wa shirika.
Shemasi Henry Kilisi CM, Shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo kutoka parokia ya Mafinga.
Nipo.
Wana wapenzi, wachungaji na walimu waliopewa kazi ya kuwalea na wale wote wanaosema kuwa wanawafahamu wametoa sifa njema juu yenu ambayo nasi tunaafikiana nayo kabisa. Kwa hivyo ninawahoji, je, kwa kuitikia mwito wa Bwana mwataka kukamilisha maandalizi yenu ili Mungu abariki kusudi hapo kesho muwezeshwe kupokea huduma katika kanisa la daraja takatifu, kwa daraja takatifu ya ukuhani ya upadre?
Nataka.
Je, mwataka kuweka moyo wenu tayari kumtumikia kwa uaminifu Bwana wetu Yesu Kristo na mwili wake, yaani kanisa?
Nataka.
Kanisa basi linapokea nia yenu kwa furaha, na haya aliyoyaanza Mungu ndani yenu yeye mwenyewe ayatimize.
Amen. Utume wa kipadre una miongozo yake, na moja ya mwongozo msingi ni kanuni ya imani. Kwa mapadre, kanuni ya imani sio tu sala, bali hasa ni mwongozo wa kile ambacho watakiishi na kukihubiri. Kwa hivi sasa kila mmoja kwa sauti kubwa akiwa ameshika kitabu cha Injili ataungama kanuni hiyo ya imani. Na kwa kuwa ni mwongozo kwa utume wao wa kanisa, kila shemasi akishaungama ataisaini, na kisha Mhashamu Baba Askofu kwa niaba ya kanisa atasaini.
Mimi Shemasi Eliud Cosmas Kiwale wa parokia ya Nyakipambo, jimbo la Iringa, ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kitu kilichomo katika kanuni ya imani. Yaani, nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akachukua mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu wa hukumu wazima.
Milele ijayo. Amen. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili anayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Chimbuko la kanuni hii ya imani ni imani ya mitume wenyewe 12 ambao Petro kama kiongozi Simoni alikiri kwamba Yesu ni Kristo, ni mwana wa Mungu aliye hai, kama Injili ya Mathayo sura ya 16 inavyosomeka. Na ndipo Yesu kwa kuona imani hiyo aliliasisi kanisa. Na kwa kweli ni hapo ndipo kwa mara ya kwanza katika maandiko matakatifu neno kanisa lilisemwa na Yesu mwenyewe. Alianzisha kanisa ambalo amelipa mamlaka mbinguni na duniani. Mamlaka haya hutegemea uaminifu katika kuishi hiyo imani. Kwa hivyo kanuni ya imani ya mitume ndiyo ambayo kila padre kwa mujibu wa upadre wake lazima aiungame na iwe mwongozo wa maisha yake ya utume wake. Kwa kuwa yeye katika utume wake kazi yake ya kwanza kabisa ni kufundisha. Kwa hivi hafundishi kile anachopenda yeye, bali kile ambacho kanisa linamtaka na linamtuma afundishe.
Mimi Shemasi John Peter Tonga wa parokia ya Mafinga, jimbo la Iringa, ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kitu kilichomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akachukua mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili anayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Uaminifu wa kanisa katika kuidumisha imani ya mitume unalifanya kanisa liendelee kubaki kuwa moja, takatifu, Katoliki na la mitume kama Kristo mwenyewe alivyoliasisi. Huitwa kanisa moja kwa sababu Kristo alianzisha kanisa hilo moja, hakusema makanisa. Lakini pia kwa sababu muasisi wake ni mmoja tu, Kristo. Hivyo kanisa la kweli linajidhihirisha katika hiyo hali ya kuwa ni kanisa moja. Huitwa takatifu kwa kuwa muasisi wake, yaani Kristo, ni mtakatifu. Lakini pia katika utume wake kanisa hutakatifuza. Ni kanisa la wadhambi wanaochechemea utakatifu. Kwa hivyo lengo la kanisa ni kutakatifuza. Huitwa Katoliki kwa sababu ni la watu wote. Kristo alimwaga damu yake msalabani kwa ajili ya watu wote, sio tu Wayahudi. Kwa hivyo aliunda taifa jipya la Mungu la mataifa yote, na ndio maana anasema nendeni ulimwenguni kote. Kwa hivyo Ukatoliki maana yake watu wote. La mitume kwa sababu ni mitume walioungama imani hiyo na Kristo akawapa kama zawadi kubwa kanisa. Kwa hivyo imani ile ile ya mitume ndio imani ambayo hawa mapadre wanaiungama misani.
Mimi Shemasi Zakaria Romanus Mfyagisa wa parokia ya Nyakipambo, Jimbo la Iringa, ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kitu kilichomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akachukua mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko. Akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili anayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Henry Timothy Kidinzi CM wa shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo, ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kitu kilichomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akachukua mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili anayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Katika kuhitimisha ungamo lao la imani, wanatambua mamlaka ya kanisa. Kwa hiyo wanamtaja mama kanisa kwamba katika utume wao wa kufundisha, kutakatifuza na kuongoza, watakuwa waaminifu kwa miongozo ya mama kanisa. Hivyo mafundisho ya imani na maadili yote kama kanisa linavyofundisha tangu kale, na maadhimisho yote katika kuwatakatifuza waamini yatafuata desturi na miongozo ya kanisa. Kwa hivi adhimisho la misa takatifu na sakramenti zake, na hata katika kuwaongoza watu watakuwa waaminifu basi katika mafundisho na maadili ya kanisa. Hivyo ungamo lao la imani ni ungamo lile lile la mitume ambao kwa imani hii walikuwa tayari kufa, kama Petro aliuawa kifo dini huko Roma, na hata mtume tunayemkumbuka leo inaaminika alikwenda mpaka India kuiungama kanuni hii ya imani na kuiurithi. Kwa hivi maisha yao yote ni kama ya mitume. Ungamo la imani sehemu hiyo ya pili ya tatu sasa imekamilika. Hivyo mashemasi watafanya kiapo. Kiapo watasoma hati hiyo ya kiapo cha kuingia katika daraja takatifu la upadre, na hivyo wataendelea kwa mkono wa kuume kushika kitabu cha Injili, mmoja mmoja kwa kutaja jina lake na mwisho kusaini yeye mwenyewe na Baba Askofu kwa niaba ya kanisa.
Mimi Shemasi Eliud Cosmas Kiwale wa parokia ya Nyakipambo, jimbo la Iringa, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya upadre kwa mkuu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi wazi mambo yote yanayoambatana na daraja takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea. Nakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza wajibu zake katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kwa msaada wa Mungu kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu masharti hayo hadi mwisho wa maisha yangu. Mwisho, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo yote ambayo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahili kupata tuzo kwa Mungu kutokana na kutimiza wajibu huo mkubwa. Basi huku ninazigusa hizi Injili takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Kiapo hiki cha daraja takatifu ya upadre kinaonesha kwamba anayeomba upadre huyo shemasi amelelewa vema na ameelewa upadre ni nini, utume wa kipadre. Ameelewa kwamba upadre sio tu kanuni ya imani ambayo msingi wake ni neno la Mungu, bali pia miongozo mbalimbali inayotolewa na kanisa, sheria za kanisa, masharti mbalimbali yanayohusu upadre wenyewe, karama ya kipadre. Na hivi anaahidi kuwa mtii kwa sheria zote za kanisa ili utume wake uweze kuwa na maana, na anahitaji msaada wa Mungu kwa kuwa anatambua ukubwa wa utume huo, na hasa anatambua udhaifu wake wa kibinadamu unaohitaji daima neema za Mwenyezi Mungu.
Mimi Shemasi John Peter Tonga wa parokia ya Mafinga, jimbo la Iringa, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya upadre kwa mkuu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua waziwazi mambo yote yanayoambatana na daraja takatifu ninayotaka kukubali kuipokea. Nakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza wajibu zake katika maisha yangu yote.
Nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja, ninakusudia kwa dhati kwa msaada wa Mungu kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu masharti hayo hadi mwisho wa maisha yangu. Mwisho, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo yote ambayo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahili kupata tuzo kwa Mungu kutokana na kutimiza wajibu huo mkubwa. Basi huku ninazigusa hizi Injili takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Katika kufanya kiapo hicho, mashemasi hushika kitabu cha Injili ikiwa ndio kielelezo kikubwa cha mwongozo wa kile ambacho ni utume wao wa kufundisha, kutakatifuza na kuongoza. Kitabu hicho cha Injili popote huwa na alama nne ambazo zinawakilisha wainjili wanne: Mathayo, Marko, Luka na Yohane. Kila alama ina maana yake na mababu wa kanisa walizipatia maana kutokana na maudhui ya injili hiyo. Injili ya kwanza ina alama ya mtu. Mtu ni kiumbe mtawala wa mazingira aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Injili ya Mathayo imepewa alama ya mtu mwenye mabawa kwa kuwa ni injili pekee inayoanza kwa kuueleza ukoo wa Yesu kuanzia Ibrahimu mpaka Yosefu. Inaonyesha umwilisho wa Mungu kuwa mtu na hivyo kumweleza Yesu kuwa ni mtu halisi wa taifa la Israeli, kabila la Yuda, ukoo wa Daudi na familia ya Yosefu na Maria. Hivyo basi ni injili inayojikita katika ukombozi wa mtu katika uhalisia wake wa kibinadamu.
Mimi Shemasi Zakaria Romano Simfyagisa wa parokia ya Nyakipambo, jimbo la Iringa, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya upadre kwa mkuu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi wazi mambo yote yanayoambatana na daraja takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea. Nakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza wajibu zake katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kwa msaada wa Mungu kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu masharti hayo hadi mwisho wa maisha yangu. Mwisho, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo yote ambayo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahili kupata tuzo kwa Mungu kutokana na kutimiza wajibu huo mkubwa. Basi huku ninazigusa hizi Injili takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Alama Simba ni kiumbe mtawala wa wanyama wa porini na mla nyama. Injili ya Marko imepewa kielezo cha simba mwenye mabawa. Ni alama ya ujasiri na uhodari. Ni injili inayoanza na mahubiri ya Yohane Mbatizaji ambaye kama simba angurumaye anahubiri kwa ujasiri mkubwa bila kuangalia sura ya mtu. Ni injili inayoelezea ufufuko wa Yesu kwamba Yesu ndiye mfalme. Hivyo basi, injili hii inafundisha Wakristo kuwa wajasiri na hodari katika kuifuata njia ya ukombozi. Alama ya tatu ni ng'ombe. Ng'ombe ni kiumbe mtawala kati ya wanyama wafugwao na ni mla majani. Injili ya Luka imepewa alama ya ng'ombe, kielezo cha sadaka, huduma na nguvu. Injili hii huanza kwa habari za Zakaria katika huduma ya kuhani hekaluni. Kusulubiwa kwa Yesu msalabani ni kielezo cha sadaka na ni kielezo cha ukuhani wa Yesu Kristo.
Mimi Shemasi Henry Timothy Kidinzi CM wa shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya upadre kwa mkuu wangu wa shirika na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi wazi mambo yote yanayoambatana na daraja takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea. Ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza wajibu zake katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati, kwa msaada wa Mungu, kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu masharti hayo hadi mwisho wa maisha yangu. Mwisho, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo yote ambayo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahili kupata tuzo kwa Mungu kutokana na kutimiza wajibu huo mkubwa. Basi huku ninazigusa hizi Injili takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie.
Alama ya nne ya kitabu cha Injili ni tai. Tai ni kiumbe mtawala kati ya ndege wa angani. Injili ya Yohane imepewa alama ya ndege mkubwa, tai. Ndege huyo anaaminika kuwa na uwezo mkubwa na wa ajabu. Kwa mfano, kuangalia kwa macho yake moja kwa moja kulielekea jua.
Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenitendea makuu, jina lake ni takatifu. Amefanya mambo makuu kwa mkono wake. Amewatawanya wenye kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Wenye njaa amewashibisha mema,
Kwa kuwa sisi ni sehemu ya jengo ambalo mitume ndiyo msingi wake, tumwombe Baba kwa ajili ya taifa lake.
Maombi yetu Baba usikie, maombi yetu Baba upokee. Baba, mwanao alipofufuka kutoka wafu, ulimwonyesha kwanza kwa mitume. Utuwezeshe kumtangaza mwanao kila mahali. Maombi yetu Baba upokee. Ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kuwatangazia maskini habari njema. Utujalie tuweze kuifikisha Injili yake kwenye giza la maisha ya watu. Maombi yetu Baba upokee. Ulimtuma mwanao kupanda mioyoni mwa watu mbegu ya uzima usioharibika. Utuwezeshe kupanda neno lake na kuvuna furaha. Maombi yetu Baba upokee. Ulimtuma mwanao kuupatanisha ulimwengu nawe kwa kumwaga damu yake. Utujalie tupate kushiriki naye katika kurudisha urafiki kati yako na binadamu. Maombi yetu Baba upokee.
Na kuwakusanya washiriki Ekaristi. Maombi yetu Baba upokee. Ulimketisha mwanao mkono wako wa kuume huko mbinguni. Uwapokee marehemu na kuwaingiza katika furaha ya utawala wako. Maombi yetu Baba upokee.
Na sasa, wapenzi ndugu, tutangaze huruma na upendo wa Mungu Baba kama vile Kristo Bwana alivyotufundisha, tuweze kusali. Bwana Mwenyezi na Baba, utuimarishe katika imani ile ambayo ilimfanya Mtakatifu Bartolomayo ajitoe kabisa nafsi yake kwa ajili ya Kristo mwanao. Kwa maombezi yake ulijalie kanisa lako lipate kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili ya mataifa yote duniani. E Bwana, tunakuomba wawezeshe watumishi wako hawa wazidi kufahamu na kuishi kwa kufuata fumbo la upendo wako. Uwasaidie wajiweke tayari kwa moyo mnyofu kwa watumishi wa kanisa, wawe wamejaa roho ya upendo wako, wapate kuwatumikia ndugu zao, ili wapate wokovu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Tupige magoti tupate baraka.
Na shukrani. Sasa na siku zote, atukuzwe Bikira Maria mama wa Mungu, aliyekingiwa dhambi ya asili. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria Konsolata, Mtakatifu Yosefu, tumsifu Yesu Kristo.